Sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na
Tetemeko kubwa la nchi,
kwa kuwa malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja
akalivingirisha
lile jiwe akalikalia. Na sura yake umeme, na mavazi yake meupe kama theluji.
ilikuwa kama
Na kwa
kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa
kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi,
kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu
aliyesulubiwa.
Hayupo hapa,
Kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi
mukawaambie wanafunzi wake amefufuka katika wafu.
Tazama,
awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapomwona. Biblia inasema Yesu aliyefufuka alijithibitisha
kwa Mariamu Magdalena,
yeye ambaye Yesu alimkomboa kutoka katika nguvu akakutana nao.
za kipepo,
Ibada hii ni ibada ya kukutana na Yesu mwenye nguvu na mamlaka, mwenye funguo za kuzimu, mwenye funguo za mauti. Sema, e Yesu, ninaomba nikutane nawe. Alikutana naye. Yeye aliona moto, aliona kijiti kinawaka, lakini hakiteketei. Akutane na wewe leo kama moto unaowaka, moto wa Roho Mtakatifu. Akajawa nguvu na uweza. Ndipo alipomtoa akamwambia, kwa mkono wangu wenye nguvu nenda akawatoe Israeli kutoka Misri. Bwana anakutana na wewe katika mwali wa moto leo. Yupo atakayemwona Bwana, atakayekutana na Yesu. Kama maji, kama uvumi wa upepo. Leo ni siku yako kwa jina la Yesu. Yeye aliye tayari kukutana na sauti ya simba, simba wa kabila la Yuda, aseme amina kubwa. Oh, haleluya! Bwana wa Mungu aliye hai yuko tayari kukutana na wewe, yuko tayari kuja mahala pa mateso, yuko tayari kuja mahala unapomhitaji. Alienda katika tundu, alienda katika shimo, alienda katika gereza lililokuwa na moto, waliwekwa katika moto. Shadraka, Meshaki na Abednego, akasema nitakutana nao, akasema nitawafuata, kwa sababu wamesema, oh, huyu Mungu anayo mamlaka ya kutuepusha na moto, hatuwezi kuisujudia sanamu wala kuminamia Nebukadneza. Yeye ni mtu wa nne, atakutana nawe kwa jina la Yesu. Siku hii ya leo, huo moto hautakuteketeza. Akikutana na wewe, moto wa jehanamu, oh, hautakuwa na madhara, oh, hautakuwa na madhara. Imeandikwa katika moto ule, kwa sababu moto wa nne. Nebukadneza akasema, ninamuona wanne, ninamuona wanne. Akawauliza watesi wa Shadraka, Meshaki na Abednego, jamani, nani ametenda hiki? Nani aliyemweka mtu wa nne? Tena nikimwangalia kwa macho ya rohoni, ninaona kama ni mwana wa miungu anakotokea leo. Huo moto unazimika kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, atawashangaza watu.
Oh, haleluya!
Nendeni Galilaya, sema na kwenda Galilaya, huko ndiko mtakakomwona. Oh,